J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bado tupo kijiweni hapa tunazungumza soka na sasa tuko na Uchebe Online. Taongea naye hapa, tutapiga naye story, naye atoe tathmini yake. Uchebe, za siku nyingi bwana.
Safi tu, naona mmepotea ndugu zangu, ni JR Mtita. Na juzi niwatembelea pale Mikwambe pale, Maliasili pale, nikaenda nikanyoa katika saluni zenu. Hichi hivi mnavyoona hivi nimenyoa pale JR Mtita maeneo ya Mikwambe Maliasili. Kwa hiyo mko vizuri na mna saluni nyingi, na wale ambao wana Simba wote, wananchi wote, basi ukitaka kunyolewa mnyoo wote unaotaka basi uende JR Mtita. Mimi bwana naitwa Uchebe Online, semaji la Karume Unstoppable. Hili ni tawi la Simba ambapo lipo maeneo ya Karume. Mimi ndo msemaji wao. Kwa hiyo wana Simba wote waliopo hapa karibu na maeneo ya Karume, Ilala, umeona Mchikichini, basi wale waliokuwa bado hawajajiunga na Simba basi waje waonane na mwenyekiti wangu na pamoja na mimi semaji lao la Karume Unstoppable, tawi ambalo ni bora kabisa, tunawakaribisha.
Sawa sawa. Uchebe, tathmini yako ni ipi ligi kuu Tanzania bara msimu huu?
Tathmini, ligi imeisha vizuri. Ligi imeisha vizuri, kila aliyepambana amechuma kile alichokipanda. Mimi nasema msimu huu ligi ilikuwa mzuri, timu zimepambana, umeona, tumeona magoli mengi yamefungwa na mfungaji, angalia katika mbio za ufungaji, lakini ukiangalia katika ubora wa viungo, katika ubora la eneo la goalkeeper, ukiangalia kuna goalkeeper wa Coastal Union ana clean sheet nadhani 15. Ukimwangalia yeye Matambi, ukimwangalia Diarra ana clean sheet 14, lakini ukimwangalia Ayubu Lakred, goalkeeper ambaye mimi anasema huyu ni goalkeeper ambaye sielewi kwa sababu gani amekuja Tanzania. Huyu ni goalkeeper kwenda Real Madrid. Lakini hii ni nuru ya Simba Sports Club. Hii ni ukubwa wa timu ya Simba Sports Club. Yaani mimi nakwambia goalkeeper kama yule kuja Afrika ya Waswahili, kwa sababu kuna Afrika ya Waarabu na Afrika ya Waswahili. Kuja katika Afrika ya Waswahili, sielewi kwa sababu gani amekuja hapa. Yaani mimi yule jamaa yule mimi nimemvulia kofia. Ayubu Lakred. Yaani yule katika magolikipa Afrika, ukinichagulia goalkeeper watatu bora, yani yule unampata kama sio namba 1, namba 2. Kwa hiyo hata wale wachambuzi wachaguaji wa magolikipa bora msimu huu, yani usijue waelekezo. Unajua sio goalkeeper bora eti clean sheet nyingi, Angalia save anazo, angalia jana Ayubu Lakred save alizozitoa, angalia mechi ya Wydad save alizozitoa, angalia hata mechi ya Yanga save alizozitoa. Unajua sisi hapa tushapotea. Yaani hapa watu wa soka Tanzania tunawaomba wakasome. Sio goalkeeper eti ana clean sheet nyingi eti ndio goalkeeper bora. Angalia goalkeeper amefanya, inawezekana ikawa una clean sheet nyingi kutokana na timu ambazo unazocheza nazo hazina uwezo, au wewe pengine una beki mzuri, lakini muangalie Ayubu Lakred, muangalie yule Matambi, au ndio magolikipa bora. Huwezi kuniambia Diarra goalkeeper bora ndugu yangu. Mimi hapa ukiniambia goalkeeper bora basi nawaeka wawili, Ayubu Lakred pamoja na goalkeeper Coastal Union. Yaani Diarra hata namba 3 hayupo. Umeona, hata namba 3 hayupo. Diarra labda umtupe namba 4, namba 5. Namba 3 mchukue yule kijana wa Simba yule Ali Salim. Unampachika pale. Lakini watu wanaona kama naongea siasa tu. Lakini tumepata goalkeeper mzuri. Kwa hiyo ligi ukiangalia tathmini ya ligi imeenda vizuri. Timu zimepambana uwanjani, timu zimecheza vizuri. Hata Azam TV wanatakiwa nao wasifiwe, wameonyesha mipira yote, ligi yote imeonyesha vizuri. Wadhamini wa NBC tunatakiwa wazidishe, lakini ligi yetu na tunachokisema hakilingani. Lazima tuongee ukweli. Ligi yetu tunavyoipamba na kinachoonekana ni vitu vili tofauti. Tunaisema ligi yetu ni ya 5 barani Afrika. Umeelewa? Lakini je, Tunaizungumzia kweli, hii ni ligi ya 5 barani Afrika, matendo yanayofanyikana ndani ya ligi. Huu ndo wakati wa kuzungumza ili bodi ya ligi pamoja na TFF warekebishe. Haiwezekani ndugu yangu, GSM ndio muendeshaji wa Yanga. Yaani Yanga ndio GSM, GSM ndio Yanga. Yaani GSM ikifanya vizuri Yanga inafurahi, Yanga ikifanya vizuri GSM inafurahi. Haiwezekani awe na vilabu karibia 8 anavizamini yeye. Umeona, ligi yetu ni ya 5. Huu ukiritimba huu unatakiwa ukatike mara moja. Mimi namkumbuka sana ule mwanadada Barba Gonzalez, aliongea sana. Umeelewa? Haiwezekani leo GSM ana vilabu zaidi ya 8. Umeona, ana vizamini yeye. Sasa wewe hapa Yanga itakosa ubingwa ndugu yangu. Leo nichukulie mfano mmoja tu, mdhamini mkuu wa ligi ni NBC. Klabu yoyote inapigwa marufuku kudhaminiwa na benki na kuvaa ile nembo ya benki kwenda kucheza mpira wa ligi kuu, marufuku, kwa sababu utaleta ushindani wa kibiashara. Leo hii kwa nini mtu anadhamini klabu, yeye ndio mdhamini, yani ndio muendeshaji wa ile klabu, na alafu unamruhusu kwenda kudhamini vilabu vingine? Hii ni rushwa ya waziwazi. Umeona, kama ligi yetu ni ya 5, wewe unamwambia GSM, si umetaka kuiendesha Yanga? Maana Yanga inaendeshwa, haijiendeshi. Yanga inaendeshwa, kujiendesha wenyewe Yanga haiwezi. Yaani Yanga ukiiachia hivi kama unavyoiachia Simba, miaka 10 haichukui ubingwa. Yanga lazima iendeshwe. Yaani kama mtoto mdogo vile. Yaani Yanga ya GSM ameenda pale kwa kuiendesha Yanga. Sasa leo hii umwambie GSM aondoke pale Yanga pale, miaka 10 Simba anachukua ubingwa. Sasa leo kama Yanga ndio anaiendesha GSM, kwa nini huyu GSM anaenda kuvidhamini vilabu vingine? Yaani hapo huoni rushwa? Hawa bodi ya ligi wako wapi? Hii TFF iko wapi? Na ndio maana Barba walimtengenezea zengwe mpaka kaondoka, kwa sababu haya anayosema mimi leo nayakumbuka. Yanga haikuchukua ubingwa kwa uwezo wake. Yanga sio kama timu bora kwa kwenda kuchukua ubingwa, lakini Yanga inatengenezewa mazingira kwenda kuchukua ubingwa na GSM. Umeona? Leo kila klabu unayoiona GSM, kila klabu unayoiona ligi kuu GSM. Sasa wewe ubingwa wewe Simba utapata ubingwa wapi? Mimi nashangaa mashabiki wanamlaumu Mo, mashabiki wanamlaumu Mangungu, mashabiki wanamlaumu Tiageni. Tatizo la Simba kufanya vibaya na Yanga kuiona inanawiri, GSM amechukua vilabu zaidi ya 8. Leo hii Pamba inapanda ina nembo ya GSM. Wewe unachukua unatokea wapi Simba? Kwa hiyo ligi yetu ni ya 5, lakini mambo yanayofanyika ndani ya ligi ni ya ovyo. Lazima rais wetu, umeona, wa TFF ayaangalie haya mambo. Hii ligi haiende, hakuna duniani ligi inaendeshwa kama hivi. Wewe nitajie ligi gani inaendeshwa kama hivi? Wewe nitajie, wewe ndugu yangu mtangazaji, wewe mwandishi wa habari mkubwa Mtita, hebu niambie kuna ligi inayoendeshwa kiovyo kama hivi? Kama kuna ligi, kuna mdhamini ambayo yule Perez wa Real Madrid ana vilabu 8 huku naye kavidhamini. Wewe umeona wapi ndugu yangu ligi hiyo? Alafu tunasema ligi yetu ya 5, ubingwa miaka 30, ubingwa miaka 30 ukijumlisha na hivi vilabu vingine vilivyochukua ubingwa unapata miaka 65, 66. Sisi uhuru wetu tuna miaka 60. Sasa miaka 6 wamechukua nchi gani? Watuambie hii miaka 6 iliyozidi wamechukua nchi gani ubingwa wa Kenya? Au sisi ligi yetu tunacheza vipindi viwili mwaka mmoja? Sisi tumechukua uhuru mpaka leo tunashangilia uhuru wetu wa miaka 60. Ukipiga mahesabu ubingwa 30, 22 ya Simba na vilabu vingine 9 unapata 60 na. Sasa hii miaka mingine wamechukua ubingwa wa nchi gani? Alafu TFF wamekaa kimya tu hapa. Ubingwa unachukua jezi unaiandika ubingwa wa 30 miaka 30. Ina maana ubingwa si kwa tunacheza miaka miwili mwaka mmoja ligi mbili hapa. Umeona? Haiwezekani eti nchi ina miaka 60 mtu anachukua ubingwa miaka 65. Wewe umeona wapi ndugu yangu? Dunia, yaani nchi yetu hii ya vilabu ligi bora, ligi ya 5. Ligi ya 5. Yaani ukiritimba. Yaani hata mzungu akija hapa akwambia Yanga amechukua ubingwa mara ngapi miaka 30, Simba 22. Ukivichukua na hivi wengine unapata 66. Nchi yenu imepata uhuru mpaka leo miaka mingapi? Miaka 60. Nakwambia miaka 6 mmechukua nchi gani? Utamjibu. Na vile tunasema ile ligi yetu ya 5. Ndugu yangu sisi hapa Tanzania ukiritimba mwingi. Na TFF imelala tu. Miaka sala mtu anachukua jezi umeandika miaka 30. Mimi nawashangaa sana wale wanajifariji tu. Yanga ukipiga mahesabu wamechukua mara 26. Yaani ubingwa wa Yanga ni miaka 26. Ndio unapata hiyo miaka 60 ndugu yangu. Waje watuambie hii miaka mingine iliyozidi mmechukua ubingwa nchi gani? Kwa hiyo kuna mambo yanatakiwa yarekebishwe. Lakini pia ligi yetu ya 5 timu ngapi? Timu 16. Yanga hajawahi kuchukua ubingwa timu zilikuwa 18 au 20, hajawahi kuchukua na hachukui.
Na ndio maana wakiona Yanga akitaka kuchukua ubingwa wanazipunguza timu. Njoo niambie hapa Yanga mwaka gani timu ziko 18 au 20 Yanga anachukua ubingwa? Na ndio maana miaka minne ile tulimtesa sana ile. Mpaka kaenda TFF, bwana punguzeni timu. Yanga ukimwekea timu 12 au ubingwa anachukua. Ukimwekea sijui timu 14 ubingwa anachukua. Ukimwekea timu 15 ubingwa anachukua. Umeona? Sasa kama ligi yetu ya tano tuyarekebishe haya. Kwanza tupandishe timu ziwe 10 na ngapi? Ziwe 18 au 20. Ligi bora zote ndio hivyo. Umeona? Tukitoka hapo, huyu mwendeshaji wa Yanga asiendeshe timu nyingine, aendeshe Yanga yake peke yake. Ajitoe kule kwenye mbona Mo kajikita kwenye Simba tu. Yeye Mo kajikita, Mo amepeleka udhamini kwenye ligi nyingine, kwenye timu nyingine. Yeye kajikita kwenye Simba tu. Umeona? Leo Mo naye akichukua 8 au akichukua 7 na huyu JSM kachukua 7 8, hapa atakuwa na ligi hapa. Patakuwa na ligi hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nawaambia bwana, hawa watu wa TFF, hii hapa kuna rushwa ya wazi wazi kwenye ligi yetu, rushwa ya wazi wazi inaonekana. Na Barba Gonzalez haya maneno aliyazungumza leo na yarejea mimi. Na walimfanyia figisu mpaka wakamuondoa. Wakamuondoa kabisa. Wakamwambia, "Oh, wewe tupe cheti chako cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa kwenye soka kinakujaje?" Umeona? Wanataka kumuungia Zengwe kama Kibu Dennis. Ndio akasema bana, basi mimi naacha mambo yenu. Lakini huu sio utaratibu. Kwa hiyo mimi nasema ligi yetu imeisha vizuri, lakini kuna ukiritimba mwingi ili ligi yetu iwe ya tano bora. Haya mambo ninayozungumza mimi Uchebe Online, msemaji wa Karume Unstoppable, maneno aliyozungumza Barba Gonzalez yafanyiwe kazi. Na mimi nashangaa viongozi wangu kina Mangungu, sijui wanaogopa na wao kuambiwa walete cheti chao cha kuzaliwa. Kwa nini hawaongei haya? Umeona? Kwa nini hawaongei haya? Waongee na wao. Umeona? Hii ligi yetu iwe bora, lakini tumepata nafasi ya tatu ndugu yangu Lakini timu imepambana. Shirikisho tunaenda shirikisho. Mimi nakwambia ni ajabu sana watu wanavo li nini ili shirikisho, yani wanaidharau. Ndio tabia ya Mtanzania.
Ilitokea kwenu si?
Hii ndio tabia ya Mtanzania. Wewe leo ukipata leo hapa wewe unijui. Yaani wewe hapa ukipata leo unijui. Yaani hata wenyewe waliopata hapa kwenye vijio hapa tunawajua hapa. Wamepata, wamefanikiwa, hawaji hapa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.